Why?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nani anakumbuka chenye Kevin Prayer alikuwa anafunza hapa asubuhi?
Who can remember what Kevin was teaching in the morning?
Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaongelea nini?
What was he talking about?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kuna kitu mimi kuna kitu nimeshika.
There is something I've mastered.
Amesema vizuri mahali penye anaendanga kazi
Where he goes to work,
kuna kitu kuanga anasoma kwa matajiri na maskini.
there is something he is learning from the riches and the poor.
Ama mimi ndio nimekuwa hapa peke yangu nikasikia hivi.
Is it me who was here alone?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mimi nataka kuongelea hatari ya kuanguka kwa wokovu.
I want to talk about the bitterness or the worst thing to fall in salvation.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Na tutafungua kitabu cha Waebrania 6.
The book of Hebrews chapter 6.
Nani amepata?
Hebrews chapter 6.
Kunaye mwenye amepata? Sitaki nisome yangu mseme ni simu. Nataka kila mtu afanye nini?
Haleluya.
Yes. Sitaki nisome ya simu mseme amesema amesoma ya simu. Hebrews chapter 6
I want a hard copy. Hebrews chapter 6.
kuanzia kwenyewe.
From verse 1.
Yes. Biblia inasema, kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tuufikie utimilifu, tusiweke msingi tena wa kuzitubia kazi zisizo na uhai, na wa kuwa na imani kwa Mungu na mafundisho ya ubatizo na kuwekea mikono na kufufuliwa wafu na hukumu ya milele. Mstari wa 3. Na hayo tutafanya Mungu akitujalia. Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu.
Wachie tu hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hii kitabu inaleta tu vizuri. Hata Pastor Felix pia amesema
Even Pastor Felix has said,
kuna wengi sasa wanaweza enda kujibatiza
there are so many people who can go and baptize themselves
na watoke pale waseme sasa wao ndio moto.
and come out of that place and say they are hot.
Na hata Kevin Prayer pia akaguzia mahali
And again, Kevin also has touched somewhere.
akasema kwamba tukiangalia chenye mtu anafanya
And he said, when we look at what somebody is doing,
sisi kama ametumia jina maskini, sisi juu sisi hatuna. Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Ametumia jina sisi vile sisi hatuna, wale ni matajiri, sisi hatuna kitu. Tunaweza ingiana kimwili.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nao matajiri ni wale watu wako na hekima.
So the rich people are the people who have wisdom.
Na Pastor Felix akasema huwa tunasema matajiri hawataingia mbinguni.
And Pastor Felix do normally say that people say that the rich people will not enter heaven.
Je, wewe utaingia mbinguni?
Will you inherit the kingdom of God?
Je, mafundisho ya kwanza umeiacha ama hayo mafundisho ndio unaendelea nayo?
Have you understood the first teaching, or you are continuing with the same, same things?
Sisi tumeacha mafundisho.
We have left the teaching.
Sasa tunajiongoza.
Now we lead ourselves.
Tunaenda kinyume na Biblia.
We are going against the word of God.
Tunaenda kinyume na mafundisho.
We are going against the written word.
Na tunataka tuone ufalme wa Mungu.
And we want to see the kingdom of God.
Utaona ufalme wa Mungu kweli?
Will you see it?
Tunafaa turekebishe.
We need to correct things.
Tunafaa tutubu.
We need to confess.
Mahali penye tumeanguka
Whenever we have fallen, we need to stand.
tunafaa tusimame. Na tunasimama kwa msimamo tukijua
And we stand, as we know,
hayo mafundisho hayo ni kama baba yetu wa kwanza.
the teachings They are our father.
Tusipokukiri hayo mafundisho,
If we don't confess the teachings, we should not call ourselves the children,
usijiite wewe ni mwana wa Mungu, sababu mafundisho umekataa.
because you have refused the teaching.
Mafundisho yenye unataka ni ya ulimwengu,
The teaching you want is from the world,
na ulimwengu naye itakufunza.
and the world will teach you.
Amen. Endelea Brother Steve.
Mstari wa 5.
Tano. Yes.
Na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za wakati ujao. Mstari wa 6.
Yes.
Wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumtweza hadharani kwa dhahiri. Maana nchi inayoinywa mvua inayoinyeshea mara kwa mara na kuzaa mboga zenye manufaa kwa hao ambao kwa ajili yao inalimiwa, hupokea baraka zitokazo kwa Mungu. Bali ikitoka miba na magugu, hukataliwa na kuwa karibu na laana, ambayo mwisho wake ni kuteketezwa.
Achia tu hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ukiwa mahali hapa unafaa ujiulize, wewe uko wapi?
When you are here, you need to ask yourself, where are you?
Wewe ni ule mmoja mwenye Yesu Kristo akikuja sasa hivi
Are you that person when Jesus comes,
hautadai yeye ndiye mwokozi wa maisha yako?
you will not deny that he is your savior?
Sasa Ruto aingie tu hapa. Acha nitumie Ruto.
So, for example, President maybe he comes here.
Kwako umetoka huna kitu.
You have come from your place, you don't have anything.
Aseme niko na 10,000 hapa, sema haumjui Mungu.
And he says,
Haumjui Mungu.
you don't know God.
Kuna wenye watakubali hawamjui Mungu.
There are people who will accept they don't know God.
Juu ya nini?
Why?
Ameangalia kwake kwenye anatoka,
You have looked at the place you are coming from, the way you are.
vile anakaa. Lakini hayo yote
But all those things is just things that are passing by.
ni mapito tu. Simama kwa msimamo
Stand
na utapata ufalme wa Mungu
and you will see the kingdom of God.
na utavuna zile matunda unatafuta.
And you will harvest the fruits you are looking for.
Sasa unaweza kuwa unaomba kwa nguvu sana.
You may be here praying.
Unaweza sema Mungu amekusahau.
You may say, God has forgotten us.
Basi Mungu hajakusahau.
But God has not forgotten us.
Mungu anataka uzidi kumtafuta.
God wants you to continue looking for him.
Ile saa yenye utaanza kuvuna ndio utaanza kufurahia.
The time you will start harvesting, you will start being happy.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Usitarajie tu kuvuna.
Don't just expect harvesting.
Hata ukienda shambani
Even when you are going to the farm,
kuna kulima, kupalilia, kuna kila kitu.
there is farming, there is weeding, and all those things.
Mwisho huwa unataka mavuno.
At long last, you will need harvest.
Lakini sasa wewe hakuna cha kulima
But for you, there is no farming, and you want to harvest.
na unataka kuvuna. Utavuna nini?
What will you harvest?
Na mafundisho umeyakataa.
The teachings you have refused.
Kubali mafundisho.
Accept the teaching.
Hiyo mafundisho ni shamba.
The teachings is the farm.
Ukiacha shamba,
If you leave the farm, you will just cry because of hunger.
wewe utalia tu njaa. Lakini shamba ukilichukulia kwa maanani,
But when you have taken your farm seriously,
ufanye juu chini na hiyo shamba,
you work hard on that farm.
hiyo shamba ile time itaanza kutoa mavuno.
By the time you will start producing fruits,
Hapo ndio unasikianga mwanamke anaimba,
that's where you will hear a lady singing.
amenitendea, amenitendea Emanueli. Emanueli amekutendea.
Emmanuel has done it for you.
Lakini sasa wewe kama ungekuwa unatia bidii kwa hii shamba,
But if you were not doing what you are supposed to do,
angekutendea kweli?
could he have done to you?
Hiyo ni wimbo ungeimba kwa watu kweli?
Is that the song you could sing among people?
Hapana.
No.
Ungeanza kuimba wimbo ya huzuni.
You could have started singing the song of cry.
Hata nikipita nikuulize Brother Steve ni nini mbaya?
When I ask you, Brother Steve, what's wrong?
Unaniambia Mungu ameniacha.
You just tell me God has left me.
Sijui Mungu anabariki wengine na mimi sibarikiwi.
God is blessing other people and I'm not blessed.
Lakini si hivyo.
But it is not like that.
Umeacha mafundisho.
You have decided to refuse the teachings.
Umeacha kupalilia shamba yako.
You left your farm.
Hiyo shamba umeachia nani?
That farm, whom have you left it with?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tutie nguvu kwa Injili.
Let us continue in the gospel.
Tutie nguvu kwa Injili.
Let us be strong in the gospel.
Tusiwache majambo ya wanadamu
Let us not leave the things of this world
itutenganishe kati ya neno na mambo ya dunia.
to separate us from the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Najua ukisimama kwa imani,
When you stand in faith,
hata kama si leo,
even if it may be not today, tomorrow, the other day, there is a day your prayer will be answered.
kesho, kesho kutwa, kuna siku hiyo maombi yako itasikizwa. Amen. Usiseme Mungu amekuacha,
Don't say God left you.
but hajakuacha.
He has not.
Kuna anaweza kujaribu imani yako.
He can try your faith.
Huyu brother Kevin, hebu nimtingishe hapa.
Let me try and shake brother.
Nikimtingisha, je, atasimama aniliite jina langu kweli?
When I shake him, will he stand and call me?
Ama ataanguka na aende kabisa?
Or he will fall and go.
Sasa nikishaanguka niende kabisa,
So after falling and going,
nasema hao ndio walikuwa wanakuja tu kujaza kanisa.
these are the people who are coming just to fill the church.
Amen. Ni walikuwa wanakuja tu kujaza kanisa.
They just came to fill the church.
Juu ile kitu ile ni nia yake ya kukuja kanisa
Because the intention of coming to church is it got lost.
ni kama ishapotea. Huwezi nijaribu siku moja na nianguke na nimkane Mungu.
You can't try me one day and I fall and then I abuse God.
Hapo sikuwa nimeokoka.
I was not saved.
Kwa wale wenye wanaenda kanisa, pia mimi naenda tu na nisema nimeokoka.
For those who are going to church, I'm also going. And I'm saying I'm born again.
Watu waone hiyo kanisa imejaa.
People may see that the church is full,
Lakini ukianza kuangalia wenye wanaamini kweli, unakuta ni wawili watatu.
but when you start looking at those people who are, there are only two or three.
Hao ndio wanajua ni nini wamekuja kanisani.
They are the only people who know why they have come to church.
Kuna mtu anaweza kuja kanisa juu fulani asiponiona ataniongelelea.
Someone may come to church because he wants someone else to see him.
Hakuna mtu atakusimamia kwa ombi lako.
There is nobody who will stand for you in worship.
Ni wewe mwenyewe upige magoti uambie Mungu.
It is you personally to worship God.
Kila siku unaenda ukicheka tu.
Every day you just laugh.
Hakuna siku ushaenda ukiwa serious.
There is no day you have been serious.
Maombi haraka. Mungu, naenda kutafuta kazi nisaidie. Amen.
You just pray ruthlessly.
Amen.
Amen.
Nishaambia Mungu acha tu niende.
I've just told God, let me go.
Na kwa hiyo barabara ukienda
And when you are on that road,
ushakuwa na roho mbili, nitapata ama sitapata.
you are double-minded. I will get it.
Pale ulikuwa unajaribu Mungu, naenda kutafuta.
You are trying, God, I'm going to look for.
Kumaanisha hauko sure na kitu naendea.
You are not sure with what you are going for.
Kama ungekuwa sure, ambia Mungu naenda na nitapata.
If you are sure, tell God, I'm going and I'll get.
Hebu enda ukiwa na hiyo imani uone kama utarudi kwa nyumba.
Go having that faith.
Lakini ukienda tu kwa wale wenye wanaenda,
But if you go because people are going,
my friend, uko mahali pabaya.
you are in a dangerous place.
Usikuje kanisa juu fulani wanakuja.
Don't just come to church because people are coming.
Usikuje kanisa juu waone tu umeokoka.
Don't just come to church for people to see you are born again.
Kama kuna membership card ujaze tu wajue tu mimi ni mshirika.
If there is a membership, you just feel it for them to know you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo unafurahisha ulimwengu.
You are just pleasing the world.
Wewe jiite wewe mwenyewe, ujiulize uko wapi?
Call yourself a meeting. Ask yourself, where are you?
Kwa ulimwengu ama uko kwa Mungu?
In the world or in God?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hata mkuwe wawili,
Even though you may be two,
lakini nyinyi wote mko na kitu moja,
but the two of you, you have one thing.
kwa imani itatendeka.
By faith it will happen.
Si lazima tujae,
It's not a must for us to fill this place.
na si wote tuko na nia moja,
And not all of us have the same intention.
na tukijana wote tuwe na nia moja.
And when we fill this place and we have one intention,
Pastor atakuwa anasimama tu hapa
Pastor will just be standing here and you tell the person who is at far end, be healed.
na anaambia ule mwenye ako huko, pona, na atapona juu tuko kwa imani moja.
And he gets healed because we are in one faith.
Usikuje kujaribu, wacha niende nijaribu.
Don't come and try.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tumezoeana sana.
We have been familiar with each other.
Hata huyu pastor anaweza niombea kweli,
Even this pastor cannot pray for me.
hadi najua kwake venye anakaa.
I know how he lives.
Hiyo mazoeano, kitu ya kwanza ushadharau ule pastor,
That familiarity, you have looked down upon the pastor
na hiyo unataka yeye akuombee.
and you want him to pray for you.
Ukinidharau
If you look down upon me,
Na nikuombee yenyewe kuna kitu utagain kweli?
I pray for you, will you get anything?
Mimi hapo nitakuwa na sijui, mimi si, kwa roho yangu sijui.
In me, I may not know.
Lakini wewe mwenye naombea unajua ushanidharau.
But the person I'm praying for, you have already looked down upon me.
Hapo tumepotea.
We are getting lost.
Awe mdogo kama Joel,
Even though it may be small like Joel, stand here
asimame mahali hapo aniambie Kevin, kuja nikuombee.
and tell Kevin, come, I pray for you.
Mimi na ukubwa wangu nitanyenyekea nipige magoti
I will kneel down
na niambie niombee baba.
and tell you, God to
Bwana Yesu asifiwe.
praise the Lord. When I'm finishing,
Nikimalizia
as I wind up,
kitu naweza sema ni hivi.
what I can say is this.
Wewe jiite komiti.
Call yourself a meeting.
Mafundisho wewe unayachukulia aje?
How do you take the teachings?
Mafundisho ikiwa yenyewe mwalimu amefunza leo
If the teacher has taught today,
hata haijamaliza 3 hours.
it has not taken 3 hours.
Kama Kevin Prayer alikuwa hapa anafunza.
When Kevin was here,
Na sisi hiyo mafundisho hakuna mwenye anaweza kumbuka hata moja.
no one can remember the teachings.
Na tunasema hiyo mafundisho tunashika.
And we are saying we are mastering the teaching.
Je, tuko wapi?
Where are we?
Tukemee hiyo pepo
We need to come against that spirit
yenye inaingililia hapa na itokee hapa.
that is getting here and moving to the other side.
Akisema amen, tunasema amen.
When he says amen, we say amen.
Lakini akiuliza swali sisi wote mikono chini.
But when he asks a question, all of us, it's like we have not been in class.
Ni kama hatujakuwa class. Amen. Tuchunguze roho zetu.
Let us investigate ourselves.
Naomba tusimame.
We may rise on our feet.
Sijachelewa nikiwa nawe kwa nyumba yangu, nikiwa nawe sijachelewa.